Alhamdulillahi, amma ba'd. Anasema al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah, ayuha nnas, enyi watu, innakum tuhibbuna thalathata ashya, hakika yenu nyinyi mwapenda vitu vitatu, walaisa hiya lakum, lakini vitu vitatu hivyo si kwa ajili yenu na si milki yenu, na havipo vitu vitatu hivyo kwa ajili ya kutumikia maslaha yenu. Vitu gani hivyo? Akasema al-Imam Ali, innakum tuhibbuna nafsa wa hiya lihawaha, hakika yenu nyinyi mwapenda nafsi, lakini nafsi si milki yenu, nafsi inamilikiwa na matamanio yake. Ukizama katika kuipenda nafsi utazama katika matamanio yake, na ukizama katika matamanio ya nafsi utapoteza maslaha ya dunia, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu. Kwa hiyo utakapopoteza maslaha ya dunia utapoteza bila ya shaka maslaha ya akhera, kwa sababu itakuwa huna maslaha ambayo wewe unayafuatilia na kuyafanyia kazi na kuyaweka sawa kwa ajili ya maslaha ya akhira. Kadhalika akasema al-Imam Ali, watuhibbuna arruha waruhu lillah, na vile vile mnapenda nyinyi roho, mnapenda kuishi hapa duniani, mnapenda kutafuta maisha ya dunia. Mtu akitoka akirudi anawaza tu kesho yake ataipamba vipi katika maisha ya dunia, atajenga vipi dunia yake, hafikirii kama kuna leo na kesho. Lakini hii roho ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wote anapoitaka Subhanahu wa Ta'ala anaichukua kwa mja na kumchukua katika mikono yake, na hapo mja ikiwa hakuitumikia akhira yake kupitia maisha yake, basi atakuwa amepoteza na kula hasara. Akasema al-Imam Ali katika jambo la mwisho, watuhibbuna almala walmalu lilwaratha, na munapenda vile vile mali, lakini haya mali ni kwa ajili ya warathi, si kwa ajili yenu. Mtu anaishi katika huu ulimwengu anachukua mali ya halali na ya haramu, anachukua mali iliyokuwa yake na isokuwa ya kwake, kwa ajili tu yeye apate kujilimbikizia mali nyingi, ambayo mali hiyo bila ya shaka haitakuwa na maslaha kwake ya moja kwa moja, bali yatakuwa na njia ya kumpotosha yeye na kumwepushia yale maslaha ambayo anatakikana ayapate katika dunia yake na akhera. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiendekeze nafsi, tusiendekeze mali, na vile vile tusiendekeze kuyapenda maisha ya dunia, ili tupate kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.